Naam, bila shaka ukiangalia ni bandi ambayo inaendelea, lakini kwa utaratibu wa sheria za maafisa wa polisi ni kwamba itabidi, kwa sababu kuna mbio zinaanza basi na kuna milio ya risasi ambayo itakuweza kutumika, itabidi kidogo tuvute pumzi kwa dakika moja ama mbili, alafu baadaye mbio ikishaanza na risasi ikishasikika, alafu baadaye itakuwa wanarudi na kuweza kuendelea na hii bendi. Kwa ni kwamba tunaendelea kwa sekunde mbili tu, alafu tutakuwa unaweza kupata burudani kutoka kwa kikosi hichi ambacho kwa taarifa ambayo tumeweza kupata na mkurugenzi wa muziki hapa ni kwamba ni kikosi peke yake ambacho kinatumbuiza Rais Uhuru Muigai Kenyatta katika hafla ambazo rais anatembea huwa kinatumbuiza. Lakini kwa sasa hivi kwa dakika moja kuna mbio ambazo takana ziweze kuanza upande ule wa pili, na nafikiri hiyo ni ishara ya kwamba mbio zimeanza, risasi imesikika. Nafikiri tunaweza kurudi tukaweza tukapata burudani, maanake ni baadhi ya mashindano ya EAPCCO ambayo yanaendelea, lakini sasa hivi tunaweza kuendelea na burudani.
Naam, bila shaka umeweza kupata wimbo mwingine ambao unaendelea na ni bendi hiyo ambayo maalum imeweza kujikita na kujinoa na kuweza kutumbuiza tu panapokuwa na hafla zile ambazo zinamuhusu. Ni kikosi cha bendi ambacho kinasafiri sana na Rais Uhuru Muigai Kenyatta, ambao tumeweza kupata nafasi leo hii ya kuweza wao kuweza kutupa burudani katika siku hii ya leo. Na vile vile ukiangalia katika ule upande wa pili bado tunaendelea, labda ukinisaidia tu Jacob Isia kuweza kuzungumza na ndugu yangu kwa dakika moja, tukisubiri mbio kuweza kuendelea kwa sekunde moja tu, karibu sana, tuweze kuangalia tu kamera iliyo pale ndani. Bila shaka ni miziki ambayo hata hatujatarajia kwamba mnapiga miziki asili kama hii. Tumezuia tu ile katika hafla mnapiga miziki ambayo ni asili sana ya Kikenya ama Kiafrika Mashariki. Mmepiga miziki kweli ya kileo katika siku ya leo. Inakuwaje kwako wewe kama mkurugenzi wa muziki katika bendi hii?
Asante sana Bwana Rashid. Katika siku hizi mpaka tujimudu tuende hatua ingine ambayo ni ya juu, kwa sababu siku hizi kuna kizazi kipya, kuna miziki ambazo lazima tupige za wazee, za vijana, kadri katika kuanzia kiwango cha chini mpaka cha wazee. So lazima tuende katika nyanja zote. Kwa leo utashuhudia nyimbo tukipiga nyanja zote zilizopendwa, za Kilatini na za Kizungu, zote utaweza kusikiza hapa mpaka zile miziki ambazo ni za wakati wa sherehe tunazozicheza.
Naam, hichi kikosi ni kikosi ambacho maalum kimeweza kuundwa na kusukwa katika kuweza kupiga tamasha zile ambazo kinasafiri na rais. Ni imekuwaje rais kwako kuweza kuwaleta hawa pamoja na kazi zenu mnazifanyaje?
Kazi zetu, watu wa bendi ni kama tu wale askari wa kawaida. Wanapochukuliwa wanafunzi wanapitia katika kituo cha mafunzo cha Kiganjo, na wakati wanapomaliza wanachukuliwa katika bendi ya polisi. Na si kusema kwamba wakiwa kwa bendi ya polisi kazi zao peke yao ni za bendi ya polisi, pia wana majukumu kama polisi wale wa kawaida nchini, kwa sababu kuna muda fulani utapiga usikie kwamba wakati umefika na uende katika nyanja nyingine. Kwa mfano kama ukiwa umevaa katika cheo cha inspector wa polisi kwenda juu, wengi huenda wanatoka wanakuwa OCS, wengine wanaenda wanakuwa OCPD, county commanders. So si ati ni kazi za bendi peke yake.
Naam, na kwa wale watu ambao ndio sasa kama wale makurutu wameweza kuchukuliwa leo, umekwenda mahali ukasajiliwa alafu ukaingia katika bendi. Huwa pale pale mnapokuwa pale Kiganjo mna watu wenu ambao wanaangalia vile vipaji, ndio mkiona mtu ana kipaji mnamjumuisha katika bandi, ama inakuwaje mpaka mtu aweze kufikia hii bendi hii ambayo ndio moto wa kuotea mbali?
Asante sana. Bendi ya polisi imeweza kufikisha katika ubora mwingi sana, ambapo unaona hata ile askari wako nje, wale wako katika kituo, wale ambao wanaomba wajiunge na hii bendi tunawapatia nafasi. Wale wako na muziki ambao tukuweza kuwakagua wakati wa kuchukua makurutu, tunawapatia nafasi ya kuweza kujiunga na bendi. Mpaka sasa hivi kuna wale wangu wanaandika barua, wanaomba kwamba wasajiliwe katika bendi na wanapatiwa nafasi.
Kwa ni kwamba unapokuwa umeweza kufanikiwa kuweza kuingia katika kikosi, kama uko Mombasa uko wapi, unakuwa unapigwa uhamisho unakuja Nairobi kwa hichi kikosi kwamba kimeweza kukita kambi yake Nairobi.
Ni kweli wakati mtu anapokuwa amepata nafasi amepatiwa idhini ya kujiunga na hiki kibendi, anapatiwa nafasi, anahama, anakuja kama vile askari anahama kutoka mkoa mwingine anaenda mkoa mwingine. Ni kawaida vile tu, ni kawaida tu kazi ya polisi.
Na wewe umeweza kuwa ukiongoza huu muziki kwa miaka mingapi ndugu yangu Wambura?
Asante sana Rashid. Nimeanza wakati niliandikwa hii kazi, nilianza katika kikosi cha General Service Unit. Hapo nilianzia baada ya kumaliza masomo yangu ya kurutu.
Baada ya kumaliza masomo yangu ya kurutu, niliweza kuwa koplo katika kikosi na kuunda kikosi cha bendi ya JSU. Ndio baadaye mwaka 2005 nikajiunga na kikosi cha msafara wa rais kwa bendi.
Na ikiwa sasa hivi kuna, kabla tuweze kupata mziki mwingine, ikiwa mnakwenda kuweza ama rais anakwenda shughuli tofauti tofauti na nyinyi mnasafiri naye katika sehemu tofauti tofauti, unafanyaje uamuzi kujua kwamba hii leo tutampigia mziki huu? Ni kwamba mnawasiliana na ofisi yake ama nyinyi mnaamua tu kwamba kwa leo tutatumbuiza na mziki huu?
Asante sana Rashid. Kazi ya bendi unajua ni kazi ambayo inatakana akili za juu sana, kwa sababu huanga tunafanya kazi za rais na wale pia marais wanaokuja hapa nchini, na inategemea ile muziki mnaweza kucheza.
Naam.
Kuna muziki ule utacheza kwa hafla fulani, kuna ule muziki utacheza katika vijana wadogo kama wa shule. So muziki ziko mingi, unachagua ile ambayo itaenda sawana na hiyo hafla ambayo ni ya siku hiyo.
Kwa hiyo maamuzi ni yako mwenyewe, unasoma maamuzi.
Maamuzi ni mimi mwenyewe naamua vile tutakapofanya.
Sawa sawa, nafikiri tunaweza kuendelea tukapata mziki mmoja. Labda tuendelea sana Bwana Samuel Wambura tukiendelea.
Asante sana Bwana Rashid.
Naam, shukrani sana. Nafikiri umeweza kuangalia ni kwamba bado tupo mbio zikiendelea upande ule wa pili, na hapa bendi nayo inaendelea kuweza kutupa burudani ili tuhakikishe kwamba tunapata vyote viwili ambavyo vinaendelea. Despacito ameweza kuitunga akaupiga muziki hapa mzuri sana, lakini kwa hivi sasa tupate burudani.
Zina ditata, edi mwana, edi pepe santu, uzina ditata Nzambe. Botama basala bakufa balamuka banzekwa. Basumuki baboya Nzambe batala ye pamba ntango ya bisengo. Kasi kombo ya Nzambe ezali ya makasi, boboto ya Yawe ya nkembo. Bakolimbisa bango. Zina ditata, edi mwana, edi peve santu, uzina ditata Nzambe o ya muzina. Baluka moto na nga, balakanga liwa, bamekola basuka, bamema seme na boye. Mosolo kando yanga, ekoma mosika, na kati ya mosaka, babanda konyonga ngai. Ozwanga manganga, otiango bongoma, bongwana bongwana, opesa ngai bomoi. Nakoma moto natomba moto, nasimbakisi te, moto nazwa bomoi.